Wenseslaus Lugaya ni Mtanzania ambaye ameonyesha uzalendo wa kutembea na baiskeli kutoka wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma akielekea mkoani Dodoma, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya kutimiza miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika. Katika safari yake amekuwa akitembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mara baada ya kufika wilayani Manyoni katika siku ya kwanza, Wenseslaus alitembelea miradi mbalimbali ikiwemo madarasa na bweni katika shule ya sekondari Mwanzi, mradi wa maji wa miji 28 ikiwemo mji wa Manyoni na shule mpya ya sekondari Mesomapya.
Nikiwa wilaya ya Manyoni nimefanikiwa kufika katika mradi mwingine wa shule ya sekondari ya Mesomapya, shule ambayo ni mpya kabisa, na nimeona jinsi ambavyo wanafunzi wanafurahia mazingira mazuri ya shule, miundombinu mizuri ya vyoo, madarasa.
Kama amefanikiwa, ametusaidia watoto wetu ambao walikuwa wanatembea mwendo mrefu sana kwenda kuifuata shule, lakini shule angalau imesogezwa karibu na jamii za watu wa huku, kwa hiyo angalau watoto wamekuwa karibu na shule.
Tunaomba mtufikishie salamu zetu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mshukuru kwa kutujengea shule ambayo ipo karibu na mazingira ambayo tunaishi. Tunaahidi tutafanya vizuri kwenye mitihani tunayoifanya.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Siku ya pili kabla ya kuendelea na safari yake, mzalendo huyo alianza safari kutoka halmashauri ya wilaya Manyoni kuelekea kijiji cha Soria ambapo alipata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wananchi wa kijiji hicho huku akitoa ujumbe wa kutunza mazingira kwa kutumia nishati safi ya kupikia pamoja na kutunza miundombinu iliyojengwa na serikali katika kuwahudumia wananchi.
Ya mwendelezo wa safari yangu kutoka Kasulu kuelekea Dodoma, ikiwa ni maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika ambayo kilele chake ni tarehe 9 Desemba 2024, nikiwa katika halmashauri ya Manyoni, halmashauri ya wilaya ya Manyoni. Nilifanikiwa kutembea maeneo mbalimbali hasa na leo tarehe 7 ya mwezi wa 12 niko eneo hili hapa la Soria. Nimefanikiwa kufika maeneo haya ya Soria na kuwaona wananchi wa maeneo haya ya Soria na kusema hakuna sababu ya kupitiliza Soria bila kuwafikisheni ujumbe wananchi wa Soria. Katika safari yangu tangu tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2024 kule Kasulu Kigoma, nilikuwa nikitembea na ajenda tatu. Ya kwanza ilikuwa ni kupaza sauti yangu kwa shughuli nzuri ambazo zinafanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini jambo lingine lilikuwa ni swala la kutoa elimu kwa jamii juu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Ikumbukwe kabisa swala zima la utunzaji wa mazingira. Mazingira ni kitu muhimu sana ambacho wananchi wote kwa pamoja na serikali tunatakiwa tushikamane kwa ajili ya kuyatunza mazingira, nikimaanisha kwamba serikali inatoa wito kwa wananchi juu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia na si kutumia kuni na mkaa kama ilivyozoeleka. Lakini jambo la tatu ni swala la kutangaza utalii wa ndani. Nimefarijika sana na kufurahi sana leo asubuhi nikiwa hapa Soria, nimeongea na wazee pale stendi, wananiambia kwamba so katika historia Manyoni ndio wilaya ya kwanza kuwa na mkuu wa wilaya Mwafrika. Ndio ilikuwa wilaya ya kwanza ya majaribio ya kwamba je, Waafrika wanaweza kujiongoza? Hebu wilaya ya Manyoni kwa Tanzania nzima iwe ya kwanza kuwa na mkuu wa wilaya Mwafrika. Kwa hiyo ni jambo ambalo binafsi nilikuwa silifahamu, lakini katika safari yangu kuelekea Dodoma nikiwa nafanya na swala la utalii nimepata hiyo taarifa nikiwa Manyoni. Nimenipa taarifa kwamba hapa ndio katikati ya Tanzania, katikati. Kwa hiyo nikiwa na jana na ofisi ya mkuu wa wilaya Manyoni na mkurugenzi nilifanikiwa kutembelea miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo imetekelezwa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimeweza kutembelea mradi wa maji wa miji 28 unaojengwa maeneo yale pale ukipita roundabout unaelekea huko mkoani Tabora. Niliuona ule mradi, lakini nimetembelea shule mbalimbali za sekondari na msingi. Hakika Mheshimiwa Rais ameipendelea sana wilaya ya Manyoni Kwa kuwaleteni miradi mingi mingi sana ya maendeleo na miradi mingi ya kimkakati. Nimetembelea maeneo ambapo reli ya kisasa SGR inapita, italeta matunda makubwa sana kwa wananchi wa Manyoni, ikiwa ni pamoja na kutoa fursa za biashara, lakini pamoja na ajira. Wito wangu nikiwa naelekea Dodoma kwenu wananchi wa Manyoni, ya sasa maeneo ya Sorya, ni kuendelea kuitunza miradi ambayo inaletwa na serikali, kwani miradi hiyo inatekelezwa kutokana na kodi zetu sisi wenyewe wananchi. Hivyo mradi ambao unatumia mabilioni ya fedha, mamilioni ya fedha, sisi kama wananchi wa Manyoni na Sorya kwa ujumla, tunapaswa kuilinda miradi hiyo ili iwe na tija kwa kizazi hiki na kizazi kinachokuja. Ikumbukwe kabisa kwamba Mheshimiwa Rais ana nia ya dhati kabisa kuendelea kutupambania sisi wa Tanzania kwa kutuletea miradi mbalimbali ya maendeleo. Na niendelee kuwashukuru viongozi kuanzia mkuu wa mkoa wa Singida, lakini mkuu wa wilaya Dr. Vincent, lakini mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Manyoni Anastasia Tutuba, kwa namna ambavyo kipekee wanaendelea kuisimamia miradi hii ya maendeleo ambayo ni fedha za kodi ya wananchi zinazoletwa katika wilaya ya Manyoni ili miradi hii itakapokamilika iweze kutoa matokeo chanya. Nimetembelea miradi ya afya, kweli ni zahanati, hospitali zimejengwa kwa kiwango ambacho kinaridhisha kwa kutoa huduma. Kwa hiyo niendelee kuwasisitiza tu wananchi kwamba serikali ya awamu ya sita inatuletea miradi na sisi tuendelee kuitunza miradi hii, lakini pia niendelee kutoa wito kwenu kuendelea kuiunga mkono serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuungana naye kwa kila jambo ambalo anakuwa analileta. Kuelekea miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika, wilaya ya Manyoni kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya anawaalikeni sana wakazi wa Sorya kuungana naye katika zoezi zima la upandaji wa miti siku hiyo ya tarehe 9 Desemba, ikiwa ni maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru, ili kuendelea kuyatunza mazingira. Ikumbuke kabisa Mheshimiwa Rais pia anasisitiza swala la matumizi ya nishati safi ya kupikia. Na maana gani anavyozungumzia nishati safi ya kupikia? Tunaenda kutoka sasa kwenye matumizi ya mkaa, tunaenda kutumia gesi katika kupikia. Serikali inaongeza nguvu kupitia Wizara ya Nishati kuhakikisha inaungana na watu wa REA katika kuweka ruzuku kwenye mitungi ya gesi kwa ajili iwe ni rahisi sana kwa wananchi kuweza kununua ule mtungi wa gesi na waachane kabisa na mawazo ya kutumia kuni na mkaa. Ikumbuke kabisa madhara makubwa yatokanayo na uharibifu wa mazingira ikiwa ni pamoja na kukata miti kwa ajili ya uchomaji wa mkaa na shughuli nyingine za kibinadamu ni pamoja na kuisababisha Tanzania kuwa jangwa. Lakini ukiachana na jangwa, tutaanza kupata vimbunga. Licha ya kupata vimbunga kupitia uchomaji wa misitu au uchomaji wa mkaa tu, inapatikana hewa ya ukaa ambayo ukiangalia ripoti ya serikali inasema Watanzania kati ya 3,000 mpaka 3,500 kufariki dunia kutokana na matumizi ya hewa ya ukaa ambayo inasababishwa na uharibifu wa mazingira ikiwa ni pamoja na uchomaji wa mkaa pamoja na misitu.
Niwashukuru wananchi, kiukweli wanafanya kazi, wanajitoa kwa hali na mali kwa ajili ya kutetea maendeleo ya hapa kijiji chetu cha Sorya.
Nashukuru sana kwa mwenzetu huyu aliyetoka Kigoma kwa ajili ya kuadhimisha miaka 63 ya uhuru. Namshukuru sana Dr. Samia Suluhu kwa kazi anayoifanya ya kutuletea shule ile ya wasichana hapa Sorya na kutujengea hii dispensary hapa.
Ninamshukuru mama kwa yale ambayo ameyafanya mengi. Pia ninachoomba tuangalie sisi wamama wajasiriamali, hasa sisi wamama ambao tunajitafutiza, kwa sababu kutoka kwenye 20,000 nikinunua mimi gesi 15,000, ina maana kwenye ile balance ambayo naitumia itanipunguzia kidogo, walau nitapata fedha.
Kina mama tunapata shida sana kuhusu kununua mikaa. Mikaa kweli imepanda bei. Tunaomba angalau Rais Samia Suluhu Hassan atupunguzie hata angalau bei ya majiko ya gesi, atushushie hata na sisi maskini tupate hata kununua hiyo nini ya gesi.
Pia of course tunashukuru katuletea maendeleo makubwa sana katika kijiji hiki. Kaleta shule ya wasichana. Kuna shule moja iko vizuri sana hapa ambayo inaweza ikawatoa wanatoka watu sehemu mbalimbali. Of course iko upande wa mkoa wa Singida. Kwa hiyo tunashukuru pia ameleta na dispensary. Kwa hiyo tunazidi kushukuru zaidi na zaidi, tunazidi aendelee kutuletea, kutuboreshea zaidi na zaidi.
Nashukuru sana Mama Samia Kwa mwendelezo alioanza huu wa kutuletea mambo ya gesi. Sisi tumezeeka kufuatana matumizi ambayo tulikuwa tunatumia ya kutumia mikaa, kuni, yaani imetupeleka uzee. Ukiangalia mama watoto amekuwa mzee kwa kutumia mkaa. Sasa kutumia, mimi nimebahatika kuniletea hata gesi nimekapata nyumbani, najisikia kidogo, naona matumizi yanakuwa mazuri zaidi kuliko zamani tulivyokuwa tunatumia mambo ya nini ya mkaa. Sisi tulikuwa miti tulikuta ilikuwa mingi mingi, lakini umeifyeka imeisha. Sasa hivi imebaki ni kweupe, imekuwa ni jangwa. Na kama hivi sasa bila usimamizi kamili, yani tuseme Tanzania itakuwa ni jangwa kubwa. Mama Samia nampa hongera, nampenda tena, na mwakani aweze kufanyaje kupita, akipita tuletee na mengine ya mbele, kwa sababu mpaka hivi sasa wengine vijana wali nikimuuliza, bwana jamani, tulikuwa tunapita hapa tunatembea kutoka hapa kilomita hizi kwenda Manyoni, tunatembea kwa nini? Anaona anashangaa, anasema hii Manyoni alikuwa anatembea. Lakini sasa hivi ukimuuliza yeyote anasema hamna, naenda na bodaboda.
Mimi kwanza nasema hongera sana kwa huyu mama tuliotufanyia. Tunafurahi wanawake, tumekuwa huru sana, ila kikubwa ni kwamba endelee kutusaidia. Kwa mfano gesi ishuke bei, kama si tumeshazeeka. Ukiangalia hela utaitoa wapi ili ununue kwa bei hiyo? Inakuwa ngumu. Hayo uende kwenye kuni unashindwa, utabebaje huko shambani? Bado mkaa unapanda bei, utanunua na nini? Kwa hiyo akishusha bei kwenye gesi, kwa kweli tutafurahi sana, na bado tunampenda kwa kweli, aendelee. Hasa kikubwa hapa ametuletea shule ya wasichana. Tulikuwa tuna shida, watoto tunaanza kuhangaika, unampeleka mbali, unajua sikia anaishije huko, lakini sasa hivi yuko hapa, inaitwa Solya Girls, napeleka kajukuu, unajua kako salama pale. Kingine tunasema, narudia mazungumzo ya mwenyekiti wetu, ninampenda, shule zahanati tuiboreshe, aendelee kutupa nguvu, angalau tuboreshe sana, kwa sababu ya hao wasichana wasiende mbali kutafuta dawa.
Na hatimaye akafika shule ya sekondari ya wasichana Solya Girls na kukutana na makamu mkuu wa shule hiyo.
Ungana na Watanzania waishio Kigoma, Kasulu, watumishi wa umma. Mimi naadhimisha miaka 63 ya uhuru kwa kusafiri kwa baiskeli nikitokea Kasulu mpaka Dodoma. Hii safari yangu kuelekea Dodoma kwa siku hizi 8 hadi 9 ni kuitangaza Tanzania Royal Tour, na mimi kweli miongoni mwa watu ambao wamefurahia sasa utalii wa ndani ni mimi. Nimeona mengi, nimeona vitu vingi ambavyo nilikuwa sivijui, na ni hapo tu kilomita 1 iliyopita ndio nimeelezwa kwamba hapa wilaya ya Manyoni ndio ilikuwa wilaya ya kwanza kuwa na DC Mwafrika. DC Mwafrika, mkuu wa wilaya Mwafrika, ndio ilikuwa wilaya ya majaribio kwamba Waafrika wanaweza kujiongoza, ilikuwa ni Manyoni. Kwa hiyo hayo yote nimeyapata kwenye safari yangu kuelekea Dodoma. Kwa hiyo kwangu nimenufaika kama mtalii ndani ya nchi yangu. Kwa hiyo ni kikubwa mambo agenda nilizo nazo ni hizo tatu tu, na baada ya hapa nitaelekea na safari yangu kuelekea mji wa Bahi ambao utapumzika kwa siku moja, lakini nitaendelea mpaka asubuhi ya tarehe 9 na imani nitakuwa nimefika Dodoma.
Hii ndio Solya, shule ya sekondari ya mkoa ya wasichana, ambayo vile vile Mama Samia ameweka mkono wake, ametoa zaidi ya bilioni 4 kwa ajili ya kujenga shule na ni kwa ajili ya wasichana peke yake wa mkoa wa Singida, na sasa hivi tuna takriban wanafunzi 84 kwa kidato cha kwanza, ni wale wasichana waliofanya vizuri ndani ya mkoa. Alafu tuna mwezi wa 7 tumepokea advance kidato cha 5 ambao wapo takriban 237 ambao ni waliofanya vizuri nchi nzima, ni wasichana ni wazuri walio perform vizuri, na tunategemea hapa Januari tutapokea hali kadhalika kidato cha kwanza na kidato cha tatu Mwenyezi Mungu akijalia, na hatimaye tutajaza shule mwezi wa 7 kwa kuwa na kidato cha 6. Mama Samia ameonyesha mfano kwenye shule yetu ambapo ametupa nishati safi na anasisitiza, na kwa kweli tunataka tuishi hayo maneno ya Mama Samia. Na sasa hivi tu ametuongezea shilingi milioni 300 kwa ajili ya uboreshaji na umaliziaji wa miundombinu ya shule, huku tu akitaka tu wasichana watoto wake wa kike wasipate shida, waishi katika mazingira mazuri, wasome katika mazingira mazuri. Na mwisho shule hii ni ya sayansi.
Yani ya sayansi kwa ajili ya watoto wa kike. Kwa kweli Mama Samia ameweza kututendea mazuri na mema katika nchi yetu na katika mkoa wetu wa Singida na hususan katika mkoa wa Manyoni, wilaya ya Manyoni ambayo ndio shule hii iliyoteuliwa kwenye kujengwa, ambayo ni shule ya mfano ya kwa mkoa mzima na takriban mikoa 26 ya Tanzania ambayo kuna shule za mifano kama hii, na kwa Manyoni ni kwa mkoa wa Singida ndio hapa ya Soria. Kwa hiyo nikuchukue uweze kuiona miundombinu ya shule.
Na kisha akaambatana na mkuu wa shule hiyo kujionea majiko yanayotumia nishati safi ya kupikia.
Zaidi ya milioni 30 kwa ajili ya kukamilisha huu mradi, kutengeneza masufuria haya na kufanya installation za hizi connections na tutaona pale nje sehemu ya kuwekea gesi ya na ni majiko na watoto tunapikia haya kwa sababu tunataka tuyaishi.
Gesi yenyewe iko chini. Haya ni majiko.
Mama Samia anasema nini?
Na nani, swala la watu elimu ya moto, zimamoto wanakuja kutoa elimu.
Sisi Ya wameshatoa elimu na bado inaendelea, kwa sababu ile ni endelevu, bado inaendelea.
Sawa. Sawa.
Na huyu wa mradi aliyetengeneza hii bado anaendelea kutoa elimu kwa wapishi, kwa watumishi. Hii hapa ni kwa ajili ya huo mtungi mkubwa ambao tayari tumesha oda ni wa tani moja ambao ni sawa na kilo 1000.
Unaoleta tayari.
Sawa na kilo 1000. Kwa hiyo wakati unafungua gesi ndogo unafungua hapa, unafunga gesi kubwa unafunga, unafungua hapa, unafunga.
Nikiwa umbali wa kilomita 20 kutoka halmashauri ya wilaya ya Manyoni, nimefika sasa katika shule hii hapa ya Soria Girls, shule ambayo ni shule maalum kabisa kwa watoto wa kike, ambayo ni moja ya shule ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amehakikisha anajenga shule yenye mfano huu kwa mikoa yote ya Tanzania bara ipatayo mikoa 26 kama tulivyoiona kule Kigoma. Tuliona shule ya Kigoma Girls, lakini tukaja kuiona shule kama hii nilivyofika mkoa wa Tabora pale katika wilaya ya Kaliua, lakini leo niko hapa wilaya ya Manyoni. Sasa tunaiona shule hii hapa ya Soria ambayo ni shule ya kisasa kabisa yenye miundombinu bora kabisa na rafiki kwa wanafunzi. Lakini pia kikubwa ambacho kipo katika shule hii ni matumizi ya nishati ya safi ya kupikia, ambapo shule hii katika shughuli zao zote za kupika kupata chakula cha wanafunzi wanatumia gesi kama tulivyoona tulivyoelekezwa na makamu mkuu wa shule kule jikoni. Niendelee kuwaasa wakuu wa taasisi za serikali, shule na vyuo kuendelea kuiunga mkono serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo inatuasa kwamba kwenye taasisi zile ambazo zinahudumia watu wanaozidi 100, basi serikali inaendelea kuhimiza kwamba taasisi hizo ziendelee kutumia nishati safi ya kupikia ili kuyatunza mazingira yetu. Ni shule ya Soria ambayo inapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita na ni shule ambayo ni ya wasichana wenye vipaji.
Na hapa ndio ikawa tamati, ambapo baada ya hapo akaendelea na safari yake kuelekea mkoani Dodoma.